Siku moja imepita tokea klabu ya Simba wakosolewe na baadhi ya mashabiki kwa kupata ushindi finyu wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, huku wengi wakikosoa timu hiyo kwa kudai kuwa walistahili kupata ushindi mkubwa kutokana na maandalizi yao waliyofanya nchini Uturuki. Baada ya jana Yanga kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, ndio wengi wakaanza kuikosoa tena Simba Sports kwa matokeo yake yaliyopita. Afisa habari wa Simba Haji Manara sasa ameamua kuja na data mezani kwa wanaokosoa uchezaji wa Simba na matokeo yake yaliyopita dhidi ya Tanzania Prisons. Haji imeanza kwa kuandika, naomba usicomment kabla ya kuperuzi hizo statistics za mechi tatu zilizopita zikihusisha Simba na Ndala. Wakati fans wa Simba walinuna pamoja na kushinda game zote mbili, huku akiongoza katika umiliki wa mpira kwa kiwango kikubwa, Gungwazi wameshangilia sana huku wakizidiwa position kwa mbali na Mtibwa. Nini maana yake? Simba wanataka zaidi ya ushindi. Washabiki wake hawaridhiki na pointi tatu pekee na kuongoza umiliki, wanataka kudominate game kwa zaidi ya asilimia 90. Wakati wenzao wanachojua piga mbele, hata kama kuna mchango wa kusaidia tuta la forgery, nao wanachangisha ulichonacho. Na wasio wachezaji wangu wa Simba, hampaswi kushinda peke yake, bali mnapaswa kwenda beyond that. Nyie ndio mngezidiwa position kama alivyozidiwa Mbute na fans wenu wangewameza. Nimeweka takwimu za mechi zote, sitarajii kuona Mswahili yoyote anabishana na fact. Hayo ndio maneno ya Haji Manara aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ili kuweka mambo sawa kwa wale ambao wanaendelea kuikosoa Simba kwa kupata ushindi wa goli 1-0.